Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Matumaini yetu umeamka salama na unaendelea vyema mchana wa leo tariki 7 Julai 2025. Karibu katika baraza letu la habari nyumbani, kipindi kinachokuletea taarifa muhimu kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tunakuletea habari mbalimbali tukijikita hasa kwenye hali ya usalama mashariki mwa nchi ambapo mapigano makali yanaendelea kati ya waasi wa M23 na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi letu la taifa FARDC. Kabla ya kuendelea, tunatoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu wanaotufuatilia ndani na nje ya nchi. Salamu za heshima ziende kwa ndugu zetu walioko Marekani, Kanada, Lubumbashi, Kinshasa, Lubero, Sange, Uvira, Fizi, Kalemi na kadhalika. Ufuatiliaji wenu unatutia moyo kuendelea kukuletea taarifa zilizo sahihi na za uhakika kwa wakati. Hali ya sitofahamu yaendelea kutanda katika mji wa Uvira baada ya viongozi wa wazalendo kueleza wasiwasi wao juu ya hatua ya serikali ya jimbo la Kivu Kusini kutaka kodi zote zikusanywe na kupelekwa moja kwa moja kwenye mfuko wa taifa. Katika video hii na nakala hii tutakuonesha, utamsikia mmoja wa viongozi wa wazalendo wa Uvira, Samadari Mwami Wembasi, akizungumzia hali hiyo na kueleza msimamo wao kuhusu swala la uzalendo na umuhimu wa fedha hizo kubaki kusaidia shughuli za kijamii na ulinzi ndani ya eneo hili la Uvira. Hayo na mengine mengi utayapata katika taarifa kamili ya habari nyumbani.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Barabara mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, moja kwa moja tumsikilize Mwami Wembasi Samadar akitoa mfafanuo kuhusu hali inaendelea katika jiji la Uvira ambayo inaleta mtafaruko mkubwa wa kimaendeleo na kiusalama.
Bonjour, bonjour, monsieur le gouverneur de la province Jean-Jacques Purusi et son adjoint Jean-Jacques Elekano. Moi, c'est coordonnateur Samadar Mwami Wembasi. Kwa heshima ninakuja kwenyu nikirudi audio ya pili kuwamaanisha rencontre ambayo tumefanya kulingana na kufikiri kazi ambayo tumeifanya hapa ili kuzuia adui Mwenye Rwanda wa M23 na AFC ambaye amekuja kwa vitesse ambaye mumempatia mlango kwa Bukavu, akaingia Bukavu bila risasi. Gouverneur de la province, ulikimbia Bukavu ukafika hapa Uvira, haukutuambia neno lolote. Na hali tulipata habari ulikimbia na pesa zote za benki, ulikimbia na pesa za washinwa ambazo walikuwa nazo. Wakati ulifika hapa Uvira, haukuturenir, haukutusensibilize, haukutupatia msaada wa chakula, kusema tupate msaada kutoka kwako au neno ya kututia moyo kwa kupigania nchi. Gouverneur Jean-Jacques Purusi, ulitoka ulikimbia na pesa hizo zote na ukaenda, na zilikuwa pesa za province ya Sud-Kivu, haikukuwa konte yako, na ile pesa njo ingesaidia vijana kupata chakula na mambo mengine, mambo ya kwetu sisi wa Maimai, mambo ya kwetu sisi wazalendo, inaomba kazi ya mingi, dawa na mambo mengine kadhalika, chakula kwa kupata nguvu ya vijana kupigania nchi. Mon gouverneur, vous avez arrivé ici, ulienda comme rien n'était, haukuenda kama baba wa nchi na baba wa province ya Sud-Kivu kusudi utuambie neno kwa kupigania nchi. Pesa zote za province ulizibeba, maana ulitoka mbele ya wakati na adui alikuja, alikuwa bado hayakuya, hayaingia Bukavu. Yani Bukavu wanajeshi wa general waliokuwa Bukavu na majeshi yote na vifaa vyote, mulikimbia, muliachia adui Bukavu bila risasi, na leo unakuwa hapa Uvira. Ni kwa sababu ulikutana sisi, mimi kama coordonnateur wa wazalendo nilisimama imara kuitisha wa general, notamment je félicite mon général Makanaki Kasimbira John Kadandar ambaye amesimama kuitisha wengine wa general wasiogope, waje tupiganie nchi kwa huyu Mungu tunaomba hadui hatafika hapa Uvira. Namshukuru General Rene Itongwa ambaye tulisimama na yeye kusema ya kwamba tuitishe vijana tupiganie nchi yetu, udongo wa mababu zetu. Tulifanya ile kazi na vijana walitusikia, tulifanya masensibilisation, uulize pale kuwazuri, vijana waliingia sana waliposikia sauti ya coordonnateur Samadari Mwami Wembasi. Wakati tuliwahamasisha tukawaambia hao Wanyarwanda ni wengine vijana na sisi ni vijana, lazima tupiganie nchi yetu, tusiwe watumwa wa hawa Wanyarwanda warugaruga kutoka Rwanda. Waliposikia sauti ya Mheshimiwa General Makanaki Kadanda John, waliingia vijana kwa uzalendo wengi wa kutosha. Tulipoenda Kalimabenge tulifanya ingine kongamano kuhamasisha vijana kuingia ndani ya uzalendo kupigania nchi. Vijana waliingia ndani ya uzalendo ili tupiganie nchi ya mababu zetu. Waliposikia sauti yangu, sauti ya General Rene Itongwa, sauti ya Makanaki Kasimbira John, vijana waliingia wengi, vijana wa Kalundu, vijana wa Kalimabenge, vijana wa Makobola, wote waliingia ndani ya uzalendo. Tulipoenda Sange, vijana wa Sange wakatusikia, wakaingia ndani ya uzalendo. Mo gouverneur, tulifanya kazi ambayo haiwezi kuchunguzika. Ni wewe kazi yako kushukuru uzalendo, hapana kuya kulilisha wazalendo. Na wakati ulienda haukutuachia hata sanfra, hata sake moya haukutuachia. Mpaka leo nafika hapa hauyatuita utushukuru kwa kazi tuliyofanya, wala hautupatie hata sake moya ya bunga au sake ya ndagala au ngombe. Gouverneur, Son Excellence, na kuheshimu sana. Mambo haya tunayasema kwa uchungu, maana jinsi umekuja haukukuja kwa nia ya kutuunga mkono, lakini ulikuya kwa kubomoa nguvu za uzalendo. Maana ulianza kutuita waguruguru, aseme tuache kukamata pesa ya wapetrolie, tuache buguruguru. Na wakati baguruguru walionekana benye balikimbia province bila risasi, muliabandone province huko Bukavu bila risasi, na ukafikia hapa mo gouverneur. Na hadi gisi ulikimbia kwenda Burundi, haukutuachia hata $1 ya kununua bunga. Ni mimi njo nilihangaika nipate chakula wapi, nishakusanyisha vijana, vijana washaingia, Rene Itongwa, General Makanaki, tushakusanyisha vijana, sasa tutoe chakula wapi? Ilibidi tuende kwao wafanyabiashara, kila depo sake moya moya, sa wasake mbili walitupatia wasake tatu. Tulianza kuchukubia vijana huko kulinye de front. Vijana tulikwenda tukafunga njia hapo Luvungi. Sasa tungepata nguvu wakati wanajeshi walianza kujigeuza kwamba wao ndio M23 wanajeshi. Tulikuwa na mortion dire kama hangesimama Mungu pamoja na sisi. Na hapa ambapo ulipo ni lazima ushukuru uzalendo, ni nguvu za uzalendo. Mon gouverneur, hatutaki unyanyashaji wa wazalendo kwa kazi ambao wametendea serikali ya nchi ya Kongo, ambayo leo unakaa hapa na unazungumza. Ujaribu kuangalia maneno utazungumza na uzalendo na wazalendo, ujaribu kutuita tukae chini tuzungumuze. Nimewaambia kwamba mimi niko tayari kwa sababu ya kuipenda nchi yangu. Niko tayari kwa kila jambo lolote ambalo naweza kutokea, ili uzalendo usinyanyasike na wazalendo wasikose chakula, wazalendo wawe na nguvu. Kama leo adui anajipanga pale, tunahitaji kupata karibira, tunahitaji kupata dawa, tunahitaji kuleta wa grigri wafanye kazi yao, tunahitaji kuenda kwa waombaji wafanye maombi. Mambo tunayoyafanya ni mengi na inaomba pesa. Sasa ukikataa ya kwamba wazalendo wasiwe na hii nguvu ambayo tumepewa na wanotable wa mungini wa Uvira, tulikubaliana na wanotable wote na wafanyabiashara kwamba wa Club de Petrolier kuwe kunatoka pesa kidogo ya kusaidia wazalendo. Tulikwenda ku DGDA, DGDA imetukubalia na DGDA ikakubali kusema kwamba itasaidia wazalendo, na hatukugusa kutaksa ya serikali. Par sterne uko na $1200. Kwa nini hamwezi kurizika na ile? Mon gouverneur, hatutaki kuvuruga uzalendo. Ile taxe ya wazalendo uiache iwe standard, iwe nasaidia kwa chakula, iwe nasaidia kwa viato, iwe nasaidia kwa matorshi, iwe nasaidia kwa magodio, iwe nasaidia kwa chakula, iwe nasaidia kupata karibira ya kubeba wanajeshi. Angalia sasa leo unaanza kuhangaika, tutapata karibira wapi ya kusomba wanajeshi na kupata magari ya kupeleka wanajeshi kulinye de front. Natumaini kwa sababu ya kuipenda nchi hatutaacha, hatutakubali hiyo decision ambayo nakuya wao utatengeneza mapave nye haukutengeneza ungali Bukavu.
Ni kupitia sehemu hiyo ya kwanza, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, umemsikiliza vizuri ndugu yetu Samadari Mwami Wembasi akizungumza yale ambayo yapo katika moyo wa wazalendo. Baadaye utapata kupata nafasi ya kumsikiliza katika sehemu ya pili. Usikose kuungana nasi AC Company TV, chaguo la wengi.